Kwa hiyo kuwa flexible, tunakwambia kila siku, usiwe tu mama wa nyumbani. Manake ukiwa mama wa nyumbani, mwanaume pia naye anachoka kukuhudumia. Si umeshanifahamu vizuri? Kwa hiyo inabidi ujishughulishe kwa namna moja au nyingine. Naam.
Ni kweli kwenye kupambana lazima tupambane bana. Na wanawake wanaonyesha sana bidii kwenye namna ambavyo wanaweza kupambana na maisha yao na mambo yakakaa sawa, kwa sababu mwisho wa siku bwana, hakuna kitu kizuri kama kuwa na chako.
Kabisa, yakakaa vizuri eh.
Kuna muda ukiwa unakitumia pia unakuwa na uchungu nacho, kwa sababu umekipatia shida, umekipatia tabu. Kama hivyo alikuwa anaeleza changamoto kwamba unaweza kugonga nyumba ya mtu, mtu anakusikia lakini hakuitikii, umeona?
Yeah.
Au ukiingia kuna namna fulani hivi hana habari na wewe, anakunyali na vitu kama hivyo, lakini bado anakwambia anarudi kuendelea kufanya biashara kesho yake, anaendelea kugonga pale pale ambapo jana yake hakupokelewa vizuri kama kawaida.
Kama kawaida yeye.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari anajua ana lengo gani kwenye maisha yake. Anaona kabisa kwamba mimi pamoja na vyote nahitaji pesa, nahitaji kuendelea kufanya biashara, nahitaji kukua, na familia inanitegemea, nina majukumu natakiwa kufanya. Kwa hiyo lazima tu kinamna moja ama nyingine niendelee kupambana.
Lazima ujikimu kwenye maisha yako.
Lazima.